Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imekitoza faini kituo cha Clouds Entertainment FM redio ya shilingi milioni 12 kwa kosa la kukiuka maudhui na kanuni ya utangazaji. Akizungumza jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui TCRA Joseph Mapunda amesema faini hiyo wanapaswa kulipa ndani ya siku 30. Aidha, Mapunda amewataka Clouds kuomba radhi wasikilizaji na wananchi siku 3 mfululizo kuanzia hii leo, pamoja na kutoa onyo la kinidhamu kwa wasikilizaji wa kipindi cha XXL na Jahazi vinavyorushwa katika kituo hicho.
Hivyo kamati ya maudhui inaamua yafuatayo. Clouds Entertainment FM Radio wanatakiwa kuwaomba radhi wasikilizaji wao na wananchi kwa ujumla kwa siku 3 mfululizo katika kipindi cha Jahazi cha saa 11 jioni kuanzia tarehe ya leo kwa kutangaza habari za uongo na upotoshaji. Clouds Entertainment FM Radio inatozwa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 5 kwa kosa la ukiukaji wa maudhui wa kanuni za utangazaji kwenye kipindi cha Jahazi kipengele cha Mastori ya Town. Pili, Clouds Entertainment FM inatozwa shilingi za Kitanzania milioni 5 nyingine kwa kosa la ukiukaji wa kanuni kwenye kipindi hicho hicho cha Jahazi katika kipengele cha Najua Wajua. Tatu, kwa kosa la ukiukaji wa kanuni katika kipindi cha XXL, Clouds Entertainment FM Radio wanatozwa shilingi za Tanzania milioni 2. Kwa hiyo kwa makosa yote matatu kwa ujumla wake Clouds Entertainment FM Radio wanatozwa shilingi za Kitanzania milioni 12. Clouds Entertainment FM Radio inapewa onyo kali, na vile vile kamati ya maudhui inauagiza uongozi wa kituo kuchukua hatua za kinidhamu kwa watangazaji wote wanaokiuka kanuni na maadili ya utangazaji.
Ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Joseph Mapunda akizungumza na waandishi wa habari mapema hii leo jijini Dar es Salaam. Tuendelee na habari za mikoani kwa kuelekea